Nilikuja Kipagalo nikaahidi kwamba nitachangia mifuko 70 ya simenti kwenye mkutano huu. Kwenye mkutano huu niliahidi mifuko 70 ya nini? Ya simenti. Katika mifuko 70, mwenyekiti wa kijiji nilileta mifuko 50 ya simenti, bado 20 kwa ajili ya zahanati yetu. Kwa hiyo hii 20 pia itafuata sio siku nyingi ili tuendelee nayo. Lakini nilivyotoka hapa kwenye mkutano, kuna wazee mkanichukua na kamati ya ujenzi mkanipeleka hadi pale, si ndio? Kipagalo oye! Mkanichukua mkanipeleka kwamba mbunge njoo angalia, tukaenda pale tukaangalia jengo letu la zahanati. Nilivyokuwa pale nikamwambia ndugu zangu, mimi nimechangia mifuko 70, lakini tutatafuta fedha serikalini ili ziweze kutusaidia, kwa sababu ule mzigo ni mkubwa, hadi ukamilike, wananchi wote kukamilisha itakuwa ni kazi. Tukaenda serikalini, serikali ya mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan inafanya kazi nzuri sana. Tulivyomaliza kuomba serikalini, serikali imetusikia. Katika vijiji 98 vya Makete, Kipagalo ni moja ya kijiji kilichopewa milioni 50 kwa ajili ya kumalizia zahanati. Kwa hiyo nimekuja niwaambie wana Kipagalo kwamba kazi mlionituma milioni 50 zimefanya nini? Zimekuja. Tunachoomba tu ni kwamba zile fedha sasa zije ngazi ya kijiji ili zisimamiwe kuanzia wapi? Hapa hapa. Kwa nini tunafanya hivyo? Tunafanya hivyo kwa ili kuondoa urasimu. Fedha zikiwa halmashauri, kwanza watu wapande na kushuka, wapande na kushuka, wanatumia gharama zao, lakini mwisho wa siku kuna kuwepo na urasimu, maelekezo mengi, kwa sababu unaweza kukuta yule amesafiri hayupo, huku nyewe mna shughuli zenu. Kwa hiyo nimekuja pia niwasisitize hili kwamba tunaleta milioni 50 hapa kijijini, lakini zile kamati za ujenzi, kamati ya ujenzi, kamati ya mapokezi, kamati ya manunuzi, naamini mnazo, si ndio? Kuna ujenzi hapa. Hakikisheni hizo milioni 50 hazigeuki kitanzi. Hazigeuki nini? Kitanzi. Mwisho watu wakaja kukamatwa hapa kwa matumizi mabaya ya milioni 50. Ninawaomba wana Kipagalo, kama mfuko wa simenti unauzwa 20,000, kwenye karatasi uandike shilingi ngapi? 20,000. Sio tuende tena tukutane na kero ambazo nimekutana nazo maeneo kama Usungilo, tulipeleka milioni 50 na Nungu, mfuko unauzwa 20,000, watu wanaandika 28,000. Tunawaomba hizi milioni 50 ziwe na tija kwenye mradi wetu. Tunatamani tunavyoondoka, mimi na diwani wangu, tunavyoondoka kwenye madaraka, kituo kile kiwe kimekamilika na kinafanya kazi. Sawa ndugu zangu? Kwa hiyo ninakuomba mheshimiwa mwenyekiti wa kijiji na mtendaji, unajua changamoto na uzuri ulikuwa Kinyika wakati tunaleta milioni 50 za Nungu, umeona changamoto ya kule iliyojitokeza. Nyie ninawaomba msiwe na mfano mbaya wana Kitula, muonyeshe mfano mzuri kwamba milioni 50 zilizokuja kwa ajili ya zahanati yetu zinaleta manufaa mazuri.